Bure. Lakini pia kwa sababu wewe ni Muislamu safi, najua mwezi wa Ramadhani utahitaji upate chupa ambayo haipozi. Hii ni chupa original haipozi. Hii chukua zawadi. Ngoja nimzidishie zawadi. Wewe ni mtu wa kwanza, shika na hii hapa. Haya, mpelekee sasa.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV, leo tumefika hapa Kinyerezi kwa yule yule tajiri Shija Vunjabei, ambapo leo watu kibao watajipatia kuondoka na vyombo kwa bei ya ofa. Ukiulizia tu unapewa ofa. Ukitaka tu chochote hapa unajipatia kwa bei ya ofa, ukitaka brenda, ukitaka nini. So watu wa karibu na eneo la hapa wanakaribishwa hapa kwa Shija Tajiri Vunjabei. Lakini pia baadaye tutafanya interview pamoja na wateja ambao wamefika hapa kwa ajili ya kununua bidhaa kwa Shija Tajiri Vunjabei.
Sufuria hizi sikuweka pale, lakini acha nikupe wewe hizi. Hizi chukua bure. Na hii chukua bure. Chukua hii zawadi. Chukua na hii hapa ofa.
Naitwa Mama Kendrick.
Hiyo hiyo milioni.
Nimenunua pressure cooker kubwa, ile kubwa ya 380,000.
Haya, ngoja kwanza nikupe zawadi. Sufuria maji hapo. Ya moto na
Nimepata na ofa ya sufuria nyingi na chupa ya chai.
ya moto na mawili mawili.
Kama 8 hivi. Waje, vitu vinapatikana kwa bei rahisi, tofauti na ukienda Kariakoo, hapa pana unafuu.
Nataka hivi. Chagua kwanza wewe. Haya. Naomba hiyo nyekundu.
Atuletee vitu vingi. Mfano kama tunahitaji majenereta, aendelee kuleta vitu vingi na aendelee kuja Kinyerezi.
Naomba ile pressure cooker. Nisomee kuanzia.
Hapa inapika supu, supu ya nyama yoyote, nyama za mbavu, kuku,
Supu ni nini? Soma kwa Kiingereza alafu na tafasiri kwa Kiswahili.
chicken,
Anza upya, anza upya.
supu, supu.
Ni supu ni supu.
Supu ya nyama yoyote. Kuna nyama za mbavu, chicken or duck meat, yani kuku au nyama ya bata, fish ambao ni samaki, kuna grain or rice, yani inapika ubwabwa au makande. Alafu kuna cake, inapika keki, porridge, uji na braise testing na vitu vyovyote ambavyo kwamba vina na bean ambao ni maharage na tendon, nyama za mbavu.
Kama za ambazo zingine. Haya, ngoja nikupatie zawadi. Bwana, umeshaanza maisha? Haya, chukua hivi hapa.
Abdul Wakati, mkazi wa Kinyerezi, mtaa wa Makuyuni namba 1. Nimekuja hapa katika promotion ya CRDB na nimenunua pressure cooker, nimepewa na zawadi. Pia nimenunua friji, pia nimepewa na zawadi.
Naomba unitengenezee jiko la gesi.
Kwa hiyo promotion iko vizuri sana. Watu mlio mbali, naomba mje mnufaike na promotion hii.
Sasa yale yako haina
Unanunua kitu kimoja unapata vitu vitatu vya ziada.
yenye oven. Naomba jiko lenye oven.
Vitu vingi nimepata vitu vingi sana.
Naomba jiko lenye oven hapo wewe.
Waifu kwa bahati niko naye pamoja hapa, amekuja na naona mwenyewe.
Leta yote mawili, la kati na lingine.
Namwambia tajiri Mungu ambariki na endelee. Kwanza ameanza kunipa zawadi ya mchele, kanipa glasi moja, kanipa vikombe, kanipa sufuria.
Ngoja nimalizie jamani, ndio tunamalizia msio na wasiwasi.
Kweli ni tajiri Shija, tajiri mvunja bei.
Sufuria hizi sikuweka pale, lakini acha nikupe wewe hizi. Hizi chukua bure. Na hii chukua bure. Chukua hii zawadi. Chukua na hii hapa ofa. Haya. Na wewe nitakupa hii thermos zawadi. Haya, ipelekee sasa. Haya. Mimi kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunjabei. Nimefika hapa maeneo ya Kinyerezi. Lengo langu kuwauzia wananchi vitu kwa bei rahisi. Kama ulivyoona wameweza kununua vyombo, wamenunua mchele, wamenunua sukari. Mimi nilishahakikishia kwamba mimi Shija Tajiri Vunjabei watapata bidhaa kwangu bora kwa bei ndogo. Kama jinsi ulivyoona watu wamejaa hapa. Watu naona umeona watu wengi sana. Kwa hiyo ndicho kilichonileta mimi hapa siku ya leo.
Okay. Watu wengi pia wamekuwa wakiulizia kuhusiana na ofa ambazo unazozitoa, kuna faida yoyote unaipata baada ya kutoa zile ofa?
Mimi zile ofa ninazozitoa, unapotoa ofa ina maana unauza bei rahisi. Sawa. Ofa yangu mimi ninaitoa kwa kuwauzia watu bei off, bei ndogo, ili watu waweze kufanya nini?
Kunifata watu wengi. Unapouza bei kubwa watu hawawezi kukufata wengi, lakini unapouza bei ndogo unakuwa na wateja wengi. Umenielewa? Ni kama unavyoona mwanamuziki anapokuwa anatunga nyimbo nzuri anakuwa na washabiki wengi. Sasa mimi ninapokuwa nauza bei rahisi, ndio maana unaona watu wengi wanafanya nini? Wananifuata. Ndio.
Siku ya Jumamosi nilijaribu kuzunguka zunguka kukutafuta, leo utakuwepo wapi, lakini tulikukosa. Siku ya Jumamosi ulisitisha mnada au kulikuwa kuna kitu gani?
Siku ya Jumamosi sikuweza kwenda, kuna nilitoa ofu kwa sababu mimi na vijana wengi kama vijana 20. Nilitoa ofu kwa ajili ya kuwaruhusu waende kwenda kujiandikisha. Sasa unajua sasa hivi tuna karibu uchaguzi. Kwa hiyo niliwaruhusu kwenda, nilitoa ofa hiyo. Umenielewa? Nilitoa ofa ili kusudi watu waende kujiandikisha vijana wangu.
Okay. So unatoa wito gani kwa Watanzania kuhusiana na kwenda kupiga kura? Kwa sababu kama umeweza kutoa ofa kwa vijana wako waende wakajiandikishe, lazima pia utatoa ofa kwa siku ya tarehe 27, siku ya Jumapili, uende wakapige kura.
Ni sahihi kabisa. Mimi ninawaomba kwamba wananchi wenzangu, naomba kwamba ikishafika siku ya tarehe 27 wajitokeze wengi waende wakajiandikishe. Umenielewa? Waende kujiandikisha, wasibaki tu ndani. Umenielewa? Hata mimi siku hiyo sitaweza kufanya biashara. Wakae tu wajue wateja wangu kwamba siku hiyo pia mimi sitaweza kufanya, sitaweza kuingia kwenye biashara. Ili tu na washauri wajitokeze wengi kwenda kufanya nini? Kujiandikisha.
Okay.
Ndio.
Sawa, la mwisho la kuzungumza na baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia kwa wateja wako.
Mimi wateja wangu naomba tu waendelee kuniunga mkono, na mimi nitaendelea kuwauzia vitu kwa bei ndogo, kuhakikisha kwamba nauzia vitu bora, nauzia vitu ambavyo ni original, ni vitu ambavyo haviharibiki. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nahakikisha kwamba nawaletea vile vitu ambavyo ni vizuri ili waweze kutumia na mimi jina langu liweze kuwepo.
Lakini siku hizi umekuwa tishio kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukiona siku Shija ametia nanga sehemu hii, wao wanahama wanaenda sehemu nyingine. Unahisi kwa sababu gani watu wamezidi kuwa wengi katika biashara yako?
Nimekuwa tishio, lakini mimi ninachowashauri kwamba wajifunze kuuza vitu bei rahisi. Ukijifunza kuuza vitu bei rahisi na ukawa na vitu vizuri, basi hakikisha kwamba utafanya nini? Utafaulu. Nilishasema hapo nyuma kwamba ukiuza vitu bei ghali huwezi kufanya nini? Huwezi kupata wateja wengi. Unaweza ukakiuza kitu ambacho unaweza kukiuza kitu kwa siku mbili au kwa siku moja ukakiuza mwezi mzima, au saa nyingine unaweza ukauza mwaka mzima. Blender kama hilo unaweza ukaiuza bei kubwa ikakaa hata mwaka mzima hujaiuza. Lakini kama unauza bei nzuri ni rahisi kufanya nini? Kupata wateja.
Okay.
Ndio.
Baadhi ya
Kama unavyoona sasa hivi hapa, unaona mama hapa, kama mama huyu naona mama unasubiri nini? Unataka masufuria? Naona umeshikilia na hela kabisa. Sawa. Na wewe mama umependa nini? Sukari. Mama mwingine? Sawa. Wewe unataka nini? Unataka mchele. Na wewe dada? Haya. Kwa hiyo sasa mimi tu niwaambie kwamba siku ya tarehe 27 hatutaweza kufanya promotion. Nyinyi wateja wangu nitawaomba kwamba mfike muende mkafanye nini? Mkapige kula. Mmenielewa? Mkapige kula. Lakini kikufurahisha kabisa basi mama tumrudishe tena. Tarehe 28 mimi ninaomba tu kwamba nitatoa tena matangazo, nitatoa matangazo kwamba siku fulani nitakuwa sehemu fulani. Umenielewa eh? Kwa sababu unapoamka salama unamshukuru Mungu.
Ili watu waweze kujua mahali ulipo.
Sawa sawa. Hamna shida, nitafanya hivyo. Wangapi mnampenda mama hapa? Ambao mnyoshe mkono ambao mnampenda mama. Mnampenda. Asanteni sana.